Atakuwa ameenda wapi? Sasa nitatafuta mpaka niwapate.
Wa giza ulitokea, ikatubidi kukimbia. Ah, nifuateni. Sawa Malkia.
Moyo.
Funga, mimi nashangaa kukuona hapa. Na sijui unaponaponaje kwenye mikono ya Malkia wa Giza. Malkia wa Giza ametoa amri vijana wote wauawe hapa kijijini.
Wawawe?
Ndio.
Hilo agizo amelitoa kuanzia lini?
Yaani hivi sasa tunavyoongea.
Kwa hiyo kwamba nikipita njia kuna matatizo?
Hapana, hakuna usalama Funga. Ni bora upite huku.
Sawa, nimekuelewa.
Kunguru na Kitobo. Kazi yenu niliyopata imeshakamilisha? Hapana Malkia. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimeingia nyumba hadi nyumba, msako hadi msako, vijiji vyote 18, sijabahatika kuona kijana hata mmoja.
Ah, sawa. Jamani, hakikisheni tunapata. Yaani tukikosa kichungu, jamani, mimi nitauawa, nitateketea. Sasa naomba msikize vizuri. Wewe Kunguru, elekea kisimani ukatafute vijana wote wakusanye uwalete hapa. Na wewe Kitobo, elekea mashambani ukatafute vijana wote uwalete hapa. Yaani kama sasa hivi Malkia Asma bado hajapata hicho chungu, lakini ananitesa. Fikiria njaa tukipata, si nitauawa. Aya, naomba muondoke. Aya.
Heshima yako Malkia.
Pia. Kitobo, wewe una wasiwasi.
Malkia, ni afadhali hata nimekuona. Hapa kijijini kwetu kumekuwa na maangamizi mengi sana. Malkia wa Giza amechechamaa. Ameshakwisha kuua watu wengi, tumenyamaza. Alimuua Ruswetula, Bunji naye akauawa, Simba naye akauawa. Isitoshe Makalanga mlinzi wake karibu alimuua. Simba naye akauawa. Tulikaa kimya Malkia. Sasa hivi tena katoa agizo vijana wote ambao hawajazaa wakamatwe wakauawe, ili ile damu aichanganye akipata kile chungu akuangamize. Na kingine, Kunguru kashaanza kunishtukia mimi. Sijui nafanyaje mimi malkia wangu.
Sawa.
Sawa Malkia.
Kwa makini.
Sawa.
Usikamate mtu yoyote tena.
Natii maamuzi yako Malkia.
Kwa walimu.
Asante Malkia.
Atakuwa ameenda wapi? Sasa nitatafuta mpaka niwapate.
Haiwezekani. Kwa hiyo vijana wote vijiji 18 hawapo.
Malkia, vipi kwa upande wako umefanikisha?
Kitobo, yaani sijafanikisha chochote. Sijui watoto kama wamejificha wapi. Je, kwa upande wako kuna kitu chochote umefanikiwa?
Malkia, hakuna chochote.
Sijui watakuwa wamejificha wapi hawa watu.
Malkia, huu utakuwa ni mtego au Malkia sema amewachukua.
Malkia, unaona kwa Malkia Asma tukawapeleleze.
We. Hey, Makaranga alikufa hivyo hivyo, sasa wewe nenda kaone moto.
Kitobo, Kunguru, nisikilizeni.
Ndio.
Endeleeni kufuatilia. Malkia Asma anapobandua mguu, nyie mnabandika mpaka mjue hawa watu wamejificha wapi. Tumeelewana?
Malkia, umefanya nini? Umewanusuru watu.
Kiongozi mzuri kulinda watu.
Kwa hiyo Malkia, una maamuzi gani?
Kulinda watu.
Kwa hiyo nini kifanyike Malkia?
Kutafuta chungu.
Nataka nikusaidie nini Malkia?
Hivyo uongozi.
Sawa Malkia, kesho utayapata majibu.
Sawa.
Kirudi kwenye eneo yangu.
Wewe nini tunashtuana? Ndio nini sasa na tunashtuana hivyo? Mimi nimelala hapa nawaza jinsi gani tunatoka humu msituni naona kwa mai mai mai. Wewe naye toka lini una imaya na wewe? Ushaanza kuchanganyikiwa eti? Kama litaila. Hem, tuondoke huko imaya imaya, wewe huo na imaya.
Moyo, amani iwe juu yako. Mama, unaenda wapi sasa? Na wakati unajua fika hiki kijiji hakina amani. Malkia wa Giza amekuwa tishio. Ninachokuomba mama yangu, urudi nyumbani mpaka pale hali itakapokuwa shwari.
Mwanangu, namtafuta mtoto wangu Nuru. Ana siku 5 sasa haonekani, na inasemekana kwamba mara ya mwisho ameonekana wakiwa na Mariamu.
Ni sawa mama, tunalitambua hilo, na sisi tupo kwenye process ya kumtafuta Nuru na Mariam. Tutawapata na kuwarejesha nyumbani. Hivyo basi inakupasa urudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Sawa.
Sawa mama.
Heshima yako Malkia.
Na kaka pia. Unaelekea wapi?
Naelekea shambani Malkia. Naenda kuchuma mboga Malkia.
Rudi, huku sio sehemu nzuri.
Sawa Malkia wangu, nimekuelewa.
Kongolo Kigiloli nenda kumtafuta Nuru na Mariamu. Sawa Malkia. Aya, nendeni.